Zile penalti zilizopigwa pale, wale Mehala El Kubla walipata penalti zote tatu za mwanzo.
Mkachanganyikiwa.
Na Simba wakakosa penalti zote tatu. Na Yanga hii anavyokwenda kupambana huko anapambana kweli kweli, lakini alikuwa anakwama sana. Kulikuwa na klabu bingwa ile ya Ghana ilikuwa inaitwa Asante Kotoko. Kuna vikombe vitatu. Unasikia? Kuna kikombe cha kwanza ilikuwa klabu bingwa Afrika ya vilabu, ndio hii Osagyefo Kwame Nkrumah. Simba amekwenda kushinda Ghana. Na hii ndio mara ya kwanza timu ya Tanzania kuifunga timu ya Ghana. Kwa hiyo Yanga sasa wao kwanza wakapewa heshima. Heshima ile alopata Simba nusu finali, Yanga akaambiwa hawezi kuanza raundi ya kwanza.
Ngoja, huyu Hassan Haji umesema ndo alikuwa ndo babu yake Haji Manara.
Ndio babu yake Haji Manara anapotamba kwamba anaposema mimi babu yangu Simba, mimi naweza kuwa Yanga.
Hakukuwa kuna makundi, hakuna robo finali.
Makundi hakuna. Makundi haya yalikuja baadaye jinsi muda unavyokwenda watu wana, kwa sababu huyu Said Ali alifanya mauaji fulani huko Iringa huko. Sasa hayo mambo ya nje.
Kimpira mpira.
Bahati mbaya wakati ule na hali zilivyokuwa ngumu, Cosmo alikuwa hana hata hela ya kuwasafirisha kufika Mogadishu. Kutoka huku Nairobi wanakwenda kukutana na Esperance. Wamekutana na Esperance wanatoka Italy kwenye mazoezi. Kwa sababu ya kombe kujiandalia Italy, Gor Mahia wanatoka Kenya.
Yaani Esperance wameenda kujiandalia Italy. Nimepata wasaa mwingine wa kuja kuonana na mzee wangu Mzee Matimbwa, mwanachama lakini vile vile ni shabiki wa Simba. Mzee ambaye mimi anachonifurahisha zaidi ni kwamba anapoizungumzia Simba ya mwaka 68 74 ni kama imetokea jana tu Jumapili. Lakini kwenye kile ambacho kimetokea mara ya mwisho nimezungumza naye wakati Simba inakwenda kumaliza mchezo wake wa pili wa mkondo wa nusu fainali. Zipo mechi nyingi ambazo Simba ashawahi kufanya maajabu akiwa amefungwa hata nyumbani, lakini bado akaenda kupindua mkeka ugenini. Na kweli kile ambacho alikizungumza siku ile kaja kutokea mechi ya mkondo wa pili, Simba alicheza dhidi ya Al Masry na bado akafuzu kwa goli nyingi tu, lakini vile vile baada ya hapo dhidi ya Stellenbosch Simba akafuzu tena kuelekea fainali. Na hivi sasa nimekuja kuonana naye kwa sababu zipo sababu 1000 za kuja kumuona Mzee Matimbwa ambaye ameshuhudia Simba na Yanga zikicheza michuano ya kimataifa makombe tofauti tofauti kwa miaka tofauti tofauti enzi hizo sisi wengine tulikuwa hatujazaliwa. Hivyo natamani kujua kwamba zamani ilikuwa inazungumziwaje, ilikuwaje, ilikuwa na mfanano gani, na hii hapa sasa hivi ina utofauti gani? Ndio kitu ambacho mimi kimenileta kwake nione kile ambacho kina utofauti kati ya kipindi ambacho hatujazaliwa na kipindi ambacho tumezaliwa, ikiwa kwamba mimi hii ni fainali yangu ya pili kuishuhudia katika uhai wangu mimi. Young African akifanya hivyo msimu juzi, lakini Simba akifanya hivyo katika msimu huu katika mashindano yale yale ya CAF Confederation. Mzee Matimbwa, kwema?
Naam.
Lakini
Salama ndugu yangu, habari gani sasa?
mimi namshukuru Mungu bwana, heshima yako.
Na mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, marhaba. Tuko haina matatizo, tuko pamoja.
Unajisikiaje baada ya Simba yako sasa mmefuzu kwenda kucheza fainali sasa?
Kusema kweli tulijisikia raha sana. Na asilimia kubwa sio Simba peke yao, ni Watanzania wale wengine ambao kwamba ni watu wa mpira. Wale wengi wakasema da, afadhali tu Simba imeingia fainali. Safari hii labda Mwenyezi Mungu anaweza kutusaidia na sisi kombe likashuka hapa tena Tanzania baada ya makosa yale yaliyotokea nyuma mwaka 1993.
Kabla hatujazungumza makosa mwaka 1993, mimi natamani kujua Tanzania kama Tanzania imefaidika vipi baada ya Simba na Yanga kuanza kushiriki michuano ya kimataifa, tukimaanisha kwa ngazi za vilabu? Tumefaidika vipi mpaka kufikia hivi leo ambapo sisi tunaambiwa kwamba 74 nusu fainali, 93 fainali, yani kila mmoja anazungumza la kwake. Kuna faida ambayo sisi kama sisi tumeshawahi kuipata kwa kushiriki michuano hii?
Faida ya kuchukua kikombe bado haijapatikana, lakini uthubutu unaonekana na Watanzania toka huko tulikotokea mpaka sasa hivi.
Ndio.
Watanzania kusema kweli wana hamu na wana moyo kwamba siku moja na sisi kikombe kishuke na sisi katika nchi hii.
Ndio.
Lakini faida ile ya moja kwa moja kwamba kikombe tumekipata, kwamba kimefika kwetu na sisi tumeshangilia na kila kitu, kwamba tumekesha, kwamba na sisi kama Tanzania tumechukua kikombe. Hatujachukua kikombe chochote cha bara la Afrika. Hatujachukua kombe la klabu bingwa Afrika kwa vilabu, hatujachukua kombe la washindi, wala hatujachukua kombe la chama cha mpira cha CAF wakati ule. Hivi vikombe vyote vinaanzishwa, lakini sisi kinachoendelea hakuna. Utakuta tunajitahidi, wakati mwingine tunatolewa nusu finali kombe la klabu bingwa Afrika, au tumetolewa finali kombe la CAF mwaka 93.
Ndio.
Basi lakini inakuwa kupata kikombe hatujapata.
Hatujawahi kupata.
Hatujawahi kupata. Na hii mashindano haya ya kuwania kikombe cha Afrika au vikombe vya Afrika tumeanza muda mrefu.
Muda mrefu sana.
Mimi nitazungumzia kwa vilabu. Kwa vilabu tumeanza kushiriki mwaka 1967.
67 ndo tumeanza kushiriki yani.
Ndio tumeanza kushiriki, yani kwamba kama na sisi sasa tunaingia kwenye kupambana ili tupate kikombe labda cha klabu bingwa Afrika. Wakati huo ni serikali ya awamu ya kwanza.
Serikali ya awamu ya kwanza.
Ya Mwalimu.
Kwa serikali ya awamu ya kwanza ndo ilikuwa Tuseme ndio ilikuwa miaka yetu ya mwanzo kuanza kushiriki.
Tumeanza kushiriki wakati huo mwaka 1967 tuliwakilishwa na timu moja hapa Dar es Salaam ilikuwa inaitwa Cosmopolitan.
Ndio ilikuwa mwakilishi wa kwanza.
Mwakilishi wa kwanza kuja kuwania hili kombe la Afrika la klabu bingwa Afrika. Wakati huo kombe hili la klabu bingwa Afrika linaitwa kombe la Osagyefo Kwame Nkrumah, yani kwa heshima ya yule rais wa kwanza wa Ghana.
Ndio.
Lakini kombe ndo hili hili.
Ndo hili hili.
Ukisikia Al Ahly wamechukua mara 13, Mazembe wamechukua mara 5, basi kombe ndo hili hili, isipokuwa tu mifumo inabadilika na majina yanabadilika, lakini kombe ndo hili hili.
Ndo hili. Ndio.
Kwa hiyo tumeanza kushiriki toka mwaka 1967. Cosmopolitan walishiriki mwaka 1967, walipangiwa na timu moja ya klabu bingwa ya Somalia.
Ndio.
Mechi ya kwanza ilifanyika Dar es Salaam, Cosmo wakashinda goli 2-0.
Kama Tanzania tukashinda.
Tukashinda kama Watanzania, tumeshinda goli 2-0.
Ndio. Ndio.
Sasa marudiano ilikuwa yakafanyike Mogadishu, Somalia. Lakini bahati mbaya wakati ule na hali zilivyokuwa ngumu, Cosmo alikuwa hana hata hela ya kuwasafirisha kufika Mogadishu. Kwa hiyo wakajitoa Cosmo.
Wenyewe yani.
Wakajitoa kwamba hela ya kusafiria kule hatuna.
Hatuna.
Kwa hiyo sasa tukawa tumepoteza hata ule ushindi wa goli 2-0. Tukaangalia tena mwakani tuangalie hali itakuwaje. Kwa hiyo mwaka uliofuata, mwaka 1968, Yanga walichukua ubingwa katika nchi hii. Kwa hiyo Yanga ikabidi wakatuwakilishe.
Huyo ni mshiriki wa pili sasa, mwakilishi wa pili.
Mshiriki wa pili mwakilishi wa pili mwaka 1968. Kwa hiyo mwaka 1968 Yanga wamekwenda wamepambana walivyopambana huko, lakini kilichoendelea hakuna. Ikabidi warudi na wao kombe lile wamelikosa. Mwaka 1969 Yanga wakashiriki tena
Tukiwa chini ya uongozi ule ule wa serikali.
wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na yeye kombe alikuwa analitaka vile vile, na Watanzania tulikuwa na hamu kwamba tupate kikombe, lakini vikombe wakati huo vikawa vinakwenda Ghana na nchi za Afrika Magharibi.
Ndio.
Wakati huo wenzetu wale ndio wamelitawala soka. Na Yanga hii anavyokwenda kupambana huko anapambana kweli kweli, lakini alikuwa anakwama sana. Kulikuwa na klabu bingwa ile ya Ghana ilikuwa inaitwa Asante Kotoko. Basi Yanga hii alishapoteza karibu mara tatu, yani anafungwa na timu moja hiyo hiyo Asante Kotoko.
Hiyo hiyo Asante Kotoko.
Kwa hiyo mwaka 1969 Yanga kashiriki tena, lakini kilichoendelea tena hakuna. Yanga wakarudi hapa, basi tukawa tunaendelea. Lakini Mwalimu Julius Nyerere na serikali yake ya Tanzania na Watanzania wenyewe tulikuwa tuna hamu kwamba na sisi labda tutapata kombe.
Kwa awamu ya Mwalimu Julius Nyerere pia tukalikosa.
Mwalimu Julius Nyerere tukalikosa. Mwaka 69 tena Nyerere nani Yanga tena wakatuwakilisha, kilichoendelea hakuna. Ndio hali ikawa inaendelea hiyo hiyo. Basi tukawa na majonzi yetu wa Tanzania, tukaona tunajisikia unyonge. Mwaka 70 Yanga kawakilisha tena nchi hii, lakini kilichoendelea miaka mitano mfululizo Yanga alichofanya hakuna.
Yaani kwa kifupi ni kwamba kipindi hicho mwakilishi mfululizo
Wanakwenda kwenye mashindano lakini kinachoendelea hakuna. Ndio hiyo hiyo. Utasikia mara Yanga katolewa huko na Asante Kotoko, mara Yanga mpaka kuna game moja ilichezwa mara mbili lakini ikawa draw ile mechi.
ilikuwaje?
Ilikuwa Asante Kotoko na Yanga. Baadaye maamuzi ya mwisho sasa kwamba hali ishakuwa hivi, basi turushe shilingi. Yaani kama kutafuta mtu mshindi apatikane, kwa sababu mechi ya kwanza ilichezwa Dar es Salaam draw, ikachezwa na Ethiopia draw, wakati sasa hii itakuwaje? Basi ilichezwa Ghana draw, ikachezwa Ethiopia draw, basi wakaamua sasa turushe hela. Kwa hiyo ilirushwa shilingi, Yanga wakachagua sehemu ya shilingi ile kwa sababu ina pande mbili ya upande wao, na wale Asante Kotoko wakachagua upande wao.
Upande wao.
Kwa mazungumzo ambayo kwamba ilikuja baadaye yakatokea na yakatawala sana, Yanga walikuwa bado wageni katika mashindano haya, hawana ujanja ujanja kama hivyo unavyoona Waarabu hivi ambao kwamba na sisi tunawadhibiti sasa hivi katika mambo ya kuanguka kwa uwanjani, mara kukimbilia hivi, kumdanganya refa, fitina za mpira.
Wanasema fitna za mpira.
Sasa katika fitina za mpira, yule kapteni wa Yanga alipokwenda pale, iliporushwa shilingi, nasikia alipata yeye, lakini wale Wagana kwa ujanja wao wakati ule na nini, wao wakawa wanashangilia, wamefurahi na nini, alifakacha basi walidhulumiwa.
Kwa kifupi ni kwamba walidhulumiwa.
Kwa hiyo Yanga akakosa ushindi. Kwa hiyo Yanga akarudi tena nyumbani akakaa tena.
Tukienda kwenye mwaka ambao mlianza kushiriki nyie ilikuwa 74, na kabla namaanisha wakati mnafika nusu finali. Lakini kabla sijaenda huko natamani watu wafahamu kulikuwa kuna makombe matatu wanasema.
Kuna vikombe vitatu. Unasikia? Kuna kikombe cha kwanza ilikuwa klabu bingwa Afrika ya vilabu, ndio hii Osagyefo Kwame Nkrumah. Hili ndilo vilabu. Zamani ilikuwa mwakilishi anapatikana mmoja tu ndo anakwenda kucheza klabu bingwa Afrika.
Ambaye ni bingwa.
Ni bingwa.
Ndio.
Baadaye tena CAF akaboresha.
Ndio.
Likaletwa kombe lingine likawa linaitwa kombe la washindi barani Afrika.
Kombe la washindi barani Afrika.
Barani Afrika. Sasa ikawa huko kwetu timu ya pili nayo inatoka na kwenda kucheza kwenye kombe la washindi.
Kwa timu ya kwanza na ya pili wakawa wamepata mashindano kimataifa.
Wanakwenda kwa mashindano. Baadaye tena CAF akaboresha tena wakaleta kombe la chama cha mpira cha Afrika, ndio lile CAF.
CAF Cup ile sasa.
CAF Cup ile ikawa kasa karibu vikombe vitatu.
Ndio.
Lakini sisi bado bundi akawa anaendelea kulia tu kwa upande wetu. Zidi ya makombe yote hayo na nini, lakini kinachoendelea hakuna. Kwa Kwa hiyo mara ya mwisho mwaka 1972 Yanga alishiriki tena kombe la klabu bingwa Afrika, akakutana na timu ile Al Merrikh ya Sudani. Yanga alitoa draw hapo 1-1, akaenda akafungwa Sudani goli 2-0, biashara ikawa imeisha.
Umesema ya kwamba kulikuwa kuna kombe la klabu bingwa au ndio, alafu kulikuwa kuna kombe la washindi, alafu kuna CAF Cup la chama cha mpira.
Alafu kuna la washindi, alafu likaja kombe la chama cha mpira cha Afrika CAF.
Ili la kwanza ilikuwa ni bingwa ndo anayeenda.
Bingwa
Ili la washindi alikuwa anaenda mshindi wa pili.
anakwenda mshindi wa pili.
CAF Cup alikuwa anaenda ambaye ana vigezo vipi?
Baadaye huku kwetu kuna vigezo vinatumika, lakini baadaye timu inakwenda kuwakilisha Tanzania au nchi yenu kwa sababu ya kushiriki kombe lile la chama cha mpira cha Afrika. Ili kombe lilikuwa linadhaminiwa na tajiri mmoja mfanyabiashara wa Nigeria anaitwa Masudi Abiola.
Masudi Abiola.
Yeye ndo alitoa zawadi kama vile unavyoona kombe la Kagame, kwamba Kagame anatoa dola sijui kadhaa kwa sababu 500,000 sijui laki ngapi kwa sababu ya mshindi.
Kadhaa kwa ajili ya mshindi.
Na Masudi Abiola naye ili mradi kuboresha chama cha mpira cha Afrika CAF.
Kwa hiyo serikali ya awamu ya kwanza haikufanikiwa kuliona kombe kabisa.
Mwalimu Nyerere mpaka anaondoka mwaka 85 kaondoka na masikitiko kwa sababu hakuna kikombe chochote kilichoingia, sio cha vilabu wala nani cha taifa ambacho kwamba labda tunacheza na nchi fulani hii ambayo kwamba sasa hivi wamebadilisha jina wanaita AFCON.
Taifa.
Tulichokuwa tunaishia umo tu, tunaishia umo. Kwa hiyo mwaka kabla Nyerere hajaondoka mwaka 1974 Simba walithubutu, ndio walishiriki katika ile kombe la klabu bingwa Afrika.
Lakini nyewe mlikuwa mshashiriki hapa nyuma, mshatolewa tolewa pia, si ndio?
Nani sasa?
Nyewe Simba.
Simba sisi hatukushiriki miaka mitano, kashiriki mwenzetu Yanga.
Kwa hiyo ule ulikuwa mwaka wa kwanza 74 ndio mnashiriki.
Kwa mara ya kwanza Simba wanawakilisha Tanzania mwaka 74.
Tanzania.
Simba alipata ubingwa mwaka 1965 na 66, lakini wakati huo kulikuwa hakuna sheria ya kutoa timu hapa kuipeleka ikashiriki kombe la Afrika, ilikuwa bado hatujaanza, na wakati huo Simba ilikuwa inaitwa Sunderland.
Ndio.
Lakini ni Simba ndio hiyo hiyo kwa sababu majina tu yanabadilika. Sasa wakati huo Simba sheria hii ya kwenda kuwakilisha nchi katika kombe la klabu bingwa Afrika ilikuwa bado.
Ilikuwa bado hai.
Kwa hiyo mwaka tumeingia ndo mwaka 1974.
Kwa mwaka ambao mliingia baada ile sheria kuwepo na nyewe mkawa mabingwa wa nchi.
Na sisi sasa tupo, mwenzetu Yanga kishawakilisha miaka mitano, kilichoendelea hakuna. Sasa mwaka 74 sasa Simba na wao wanapata nafasi. Na ile nafasi ilikuwa unapata kama ukipata ubingwa, mathalan Simba walipata ubingwa mwaka 73. Sasa 73 wenyewe na kwa ile ndio ligi zinaishia mwisho mwisho.
Inaishia kwa 74 ndio mnaenda kushiriki.
Kwa hiyo mwaka 74 inabidi wewe sasa kama nani klabu bingwa ya nchi ile ukawakilishe nchi yako. Kwa hiyo Simba alipata nafasi ile. Ikabidi sasa Simba alipopata nafasi hiyo, unajua wakati huo serikali baada ya kuona ile mara ya kwanza kwamba Cosmo alishindwa usafiri nini, serikali wakati huo kuna baraza la michezo la taifa BMT na Fatia wakati ule akina Marehemu Chambuso, watu na serikali yenyewe ikishirikiana waziri wa michezo wakati huo kina General Mrisho Salaskia, watu wakaamua sasa kutokana na vilabu vyetu na ukata wao waliokuwa nao, sasa serikali ihudumie ile timu ambayo kwamba itakao inachukua ubingwa katika nchi, basi serikali pale wanajiingiza wao.
Mkafika mpaka nusu finali. Yule mwakilishi yani.
Wanamsaidia yani kuhusu mambo ya safari za ndege zile, kama anakwenda wapi na nini, serikali ndio inayotoa. Tena nyinyi kama timu mnaulizwa kabisa hapa mnahitaji nini, kwa sababu hapa nyinyi mnaweza kuwa na kocha wenu wa klabu, lakini serikali nayo ina kocha wao.
Mnahitaji nini?
Kocha yule ni kocha wa timu ya taifa, yule huwa anakaa, yule anasubiri kufundisha timu ya taifa. Lakini inapotokea dharura kama hizi, Simba naye kashachukua bingwa katika nchi hii, nyinyi mnakuja mnaulizwa kama viongozi wa Simba, mnasemaje? Kuna kocha pale naye wa timu ya taifa, tumlete akusaidieni. Simba walilikubali hili. Kwa hiyo katoka kocha mmoja anaitwa Paul West Gwivaha. Huyu Paul West Gwivaha alikuwa ni kocha wa timu ya taifa ya Tanzania, lakini akaambiwa kawafundishe Simba.
Huu raia wake ulikuwa wapi?
Huyu ni Mtanzania isipokuwa hili jina yeye Mzambia, nani, huyu ni mtu wa Mbeya.
Alikuwa Mtanzania. Jina hilo. Ndio.
Huyu ni mtu wa Mbeya isipokuwa tu jina hili ukitajua Paul West Gwivaha unaweza kufikiria mzungu na nini, lakini huyu alikuwa Mwafrika tu kama sisi. Kwa hiyo serikali ikawa inasaidia na wale viongozi wa Simba wakawa wako pale, na huyu Paul West Gwivaha ndio akawa kocha wa timu ya Simba na timu ya taifa.
Ilikuwaje kuwaje mpaka mkatolewa nusu finali?
Sisi bwana tu finali tulitolewa, kusema kweli ilikuwa na mizengwe mikubwa.
Mzengwe.
Kwanza mechi ya kwanza tulicheza na Linale FC ya Lesotho. Mechi ya kwanza ilianzia Maseru, Simba wakashinda kule goli 2-1. Baadaye tukarudishwa Dar es Salaam hapa marudiano, tukawafunga tena wale goli 1-0, tukapita Simba.
Ndio.
Mechi ya pili Simba tukakutana na klabu bingwa ya Zambia. Ni timu ya jeshi ile wanaita Zambia Army. Ile mechi ya kwanza ilifanyika Lusaka kule Zambia, Simba akashinda goli 2 kule. Na mechi iliporudi Dar es Salaam Simba akashinda tena goli 2. Kwa hiyo Simba tukasonga mbele, tukamtoa na Zambia Army.
Mkamtoa huyo naye.
Sasa unajua mashindano wakati ule Unacheza mechi 4, ya tano fainali.
Kwa kumbe hakukuwa kuna makundi, hakuna robo finali.
Makundi hakuna, makundi haya yalikuja baadaye, jinsi muda unavyokwenda watu wanaboresha.
Yaani
Lakini ndio klabu bingwa Afrika hii.
ukimpiga mtu unaenda hatua inayofuata.
Ukipiga mtu unakwenda mechi mbili zile, baadaye unakwenda hatua inayofuata.
Kwa mechi tano tu finali.
Mechi tano, mechi 4, ya tano fainali.
Ndio.
Kwa hiyo mechi ya tatu sisi tukakutana na klabu bingwa ya Ghana, wanaita Accra Hearts of Oak. Simba hiyo mechi ya kwanza walichezea kule Accra Ghana. Simba walipokwenda kule, Simba walishinda goli 2-1 ndani ya Ghana. Simba wamekwenda kushinda Ghana. Na hii ndio mara ya kwanza timu ya Tanzania kuifunga timu ya Ghana. Kwa sababu ndio mara ya kwanza, kwa sababu timu kule ilikuwa Asante Kotoko wakati huo.
Ndio ilikuwa mara ya kwanza.
Sasa Asante Kotoko ndio wakawa wanalitawala bolo la Afrika ili, na wakati huo Yanga anafungwa fungwa na Asante Kotoko hiyo hiyo. Na timu ya taifa ya Ghana ilikuwa timu kubwa sana. Yaani kwa wale watu wa zamani kuwaulizia wanakuambia mpira ulikuwa Ghana. Ghana na Guinea. Kwa hiyo sasa Simba walipokwenda kule Ghana, walipokwenda kushinda Accra 2-1, tuliandamana hapa mjini.
Wakashinda 2-1. We bwana.
Hapa ilikuwa patoshi Umeona mechi ya marudiano sasa Simba ile inaitwa robo finali sasa hiyo.
Ile ni robo finali.
Robo finali. Kwa hiyo Simba waliporudi kule mechi ya marudiano ikawa hapa Dar es Salaam. Dar es Salaam hapa Simba wakashinda goli na Simba wakadraw bila bila. Kwa hiyo aggregate ikawa ni 2-1 zile zile za Ghana.
Hakukupatikana goli. 2-1 ile ile ya ugenini.
Kwa hiyo Simba wakavuka hapa, wakaingia nusu finali klabu bingwa Afrika. Na wakati huo Ghana ilikuwa na wachezaji wazuri sana, wachezaji wa timu ya taifa, wachezaji wakubwa, wachezaji wa uhakika, akina Mohamed Polo, akina Mama Akwa, Mama Musa, Hammond, Soa, ni watu ambao kwamba yani hapo uwanja taifa so far kuna timu ya taifa ya Ghana.
Nao ndo wakachezea hiyo ya Hearts of Oak.
Lakini Simba alipita pale. Simba anapita pale unakutana na timu ya Misri sasa, klabu bingwa Misri. Ndio ilikuwa inaitwa Mehala El Kubra. Hii Mehala El Kubra mechi ya kwanza imechezwa Dar es Salaam.
Ndio.
Hiyo sasa nusu finali. Simba wanashinda goli 1-0 hapo. Goli la Simba linafungwa na mchezaji mmoja anaitwa Sadi Ali. Huyu wenyewe Simba alikuwa anamuita Mwamwindi.
Sadi Ali.
Huyu ni mtu wa Iringa huyu. Ili jina la Mwamwindi wanamuita kama muuaji. Kwa sababu huyu Sadi Ali alifanya mauaji fulani huko Iringa huko. Sasa hayo mambo ya nje ya mpira.
Kimpira mpira.
Lakini sasa watu sasa ile jina la Mwamwindi likawa linaendelea liko kwa sababu yule mtu katokea Iringa. Mtu wa Iringa. Sasa hapa bwana yule Sadi Ali akatupatia goli 1-0 hapa. Basi tukawa tunaongoza kwa goli 1-0 na mpira ukaisha. Marudiano sasa yamefanyika Misri. Ndio kulikuwa na sekeseke kubwa. Yani kwa vurumai kweli kweli. Ingekuwa sasa hivi hizi sheria zipo na kila kitu, Simba ingepita ingekwenda nusu finali.
Ilikuwaje hizo sekeseke?
Fake seke seke lile ilikuwa kama mipira ya vichangani. Yaani wale mashabiki wanaingia mpaka ndani ya uwanja, wanaweza kumbeba mtu anomtaka mule wakamfanyia fujo. Sasa si wale mashabiki wa Mehala El Kubra, kulikuwa na goalkeeper wetu namba 1 wa Simba na timu ya taifa. Alikuwa anaitwa Athmani Mambo Sasa. Huyu mtu alikuwa goalkeeper kweli kweli sasa. Kwa mimi katika kadhia hii ya mpira kutokana na umri niliokuwa nao, hakuna goalkeeper kama Athmani Mambo Sasa.
Yaani mpaka leo hii.
Tumewaona kwa mimi mawazo yangu, si hatulazimishi, lakini hakuna goalkeeper kama Mambo Sasa. Huyu alikuwa goalkeeper kweli kweli hasa. Isipokuwa nje ya uwanja alikuwa na matatizo. Na hao unajua wachezaji hawa kama vile unavyoona wakati ule Uingereza kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Paul Gascoigne Gaza.
Kama yepi?
Gaza ni mchezaji mzuri sana ukimuingiza uwanjani, lakini nje ya uwanja ana matatizo yake. Lakini watu wanasema wale Waingereza wanasema mambo ya nje ya uwanja mwachieni mwenyewe huyo.
Yabaki nje ya uwanja. Sisi tunamtaka ndani ya uwanja.
Na wakati mwingine Malkia anajitolea, kwani kafanya nini? Akavunja vunja nini? Nitalipa mimi, lakini mradi Gaza aendelee kucheza. Muona bwana? Na huko Athmani Mambo Sasa naye nje ya uwanja alikuwa mkorofi sana, alikuwa mtu ana matatizo, lakini ukimweka uwanjani yeye, yule mtu alikuwa mtu anatisha. Yule mtu aliokoa penalty Ghana kule robo finali ile. Penalty ilitoka katika mazingira ya kutatanisha tu, kutaka kuibeba timu akaokoa robo finali. Sasa Athmani Mambo Sasa kule Misri alifanya kazi moja kubwa sana. Aliokoa goli kama 9 za wazi.
Tisa za wazi.
Wazi. Waarabu kama kawaida yao. Sasa hivi Waarabu tunawaona mbinu mbinu hizi, lakini zimepungua sana hizi. Wakati huo Waarabu wanaingia mpaka uwanjani, wanafanya fujo yoyote ili mradi wapate ushindi. Kwa hiyo ile vurugu vurugu lilivyokuwa linatokea, vurugu linatokea, vurugu linatokea, vurugu. Basi Simba wakafungwa goli 1. Wale jamaa wakawa wamesawazisha goli 1. Sasa kwa hiyo goli moja lile aggregate mpira ulipomalizika, ile moja la kule na moja la huku ikawa ni 1-1. Kwa hiyo maamuzi yakatokea pale ipigwe penalty 5-5.
Ndio.
Penalty 5-5, Simba walicheza katika hofu kubwa. Kwa sababu hata wale askari wa Misri walikuwa wote wako katika timu yao, wanachotaka wahakikishe kwamba timu inashinda. Haya mambo ya itilafu itilafu sisi tu huku kwetu sisi. Lakini wale wote wanaungana pamoja, wao wanachotaka timu yao ishinde. Kwa hiyo kilichoendelea pale sasa, zilipigwa penalty. Zile penalty zilizopigwa pale, wale Mehala El Kubra walipata penalty zote tatu za mwanzo.
Mkachanganyikiwa.
Na Simba wakakosa penalty zote tatu.
Na ile ilikuwa hofu kwa sababu hata wale waliokuwa nje wasema hapa tutatoka vipi leo? Kwa sababu ilikuwa vurugu kubwa.
Kwa hiyo huenda mlikuwa mnazipiga nje kwa sababu mnaogopa
Inawezekana. Kwa sababu watu wametoka pale katika hali ya masikitiko, hofu.
hofu.
Na hata huku wakati huo unajua mambo ya TV na nini hakuna. Mtangazaji yule anatutangazia, anatuambia jamani, hapa mtuombee dua sana, hatujui hapa kitakachotokea huku leo, mpaka huu mpira wenyewe ukisha. Sasa wale ndio walikuwa hawajapata ushindi, yani maana yake kwamba tungewafunga wao pale ingekuwa hatari kubwa. Kwa hiyo Simba walifungwa. Sasa sielewi kwa hofu au walisema jamani kwa usalama wetu, kwa usalama wetu, kwamba jamani tufanye hivi.
Au na nyewe ugeni wenu.
Basi Simba kama wametolewa nusu finali klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo nusu finali ile ndio ambayo kwamba ile rekodi ambayo imesimama mpaka leo, kwamba hakuna klabu yote iliyoingia nusu finali klabu bingwa Afrika Tanzania isipokuwa Simba mwaka 1974. Sasa watu ukiwaeleza wanakuambia sisi tulikuwa hatujazaliwa, wengine tulikuwa tupo, habari ndio hii. Kwa sababu kuna vitu vingine vinafichika fichika, sasa watu ilibidi tuviweke wazi na watu wapate faida.
Sawa.
Simba alicheza nusu finali klabu bingwa Afrika. Kama unataka nikutajie wale mashujaa walioshiriki wakati huo, tunaweza kwenda na hilo haraka haraka.
Tuwakimbize haraka haraka.
Sasa magolikipa wakati huo alikuwa kuna magolikipa wanne.
Ndio.
Alikuwa goalkeeper Athmani Mambo sasa kama goalkeeper namba 1, alikuwa Hasani Mlapakolo goalkeeper namba 2, alikuwa Idi Salum goalkeeper namba 3, alikuwa na kijana mmoja mdogo tu alikuwa kama amemsajili Simba wanamuita Grayson. Huku upande wa kulia alikuwepo Shabani Baraza, alikuwepo Ismail Aden Rage, huyu Rage mnomsikia.
Huyu huyu tunayemuona huyu.
Huyu Rage huyu ambaye kwamba naye wakati huo aliwakilisha Simba.
Ndio.
Kulikuwepo na mabeki kina Hamisi Askari, kulikuwa na beki anaitwa Mohamed Kajole, kulikuwa na beki anaitwa Athmani Chogo, na kulikuwa na beki alikuwa anaitwa Alo Mwitu. Hawa huyu Alo Mwitu mpaka leo bado yuko hai, na Shabani Baraza bado yuko hai, Aden Rage bado yuko hai. Kulikuwa na wachezaji pale kati, kuna mtu mmoja anaitwa Halidi Abedi. Huyu alikuwa mchezaji wa timu ya taifa na timu ya Simba. Huyu mtu alikuwa anatisha sana. Huyu mchezaji mzuri, na bahati nzuri yupo na ana afya nzuri tu. Na nakuombeni sana waandishi, watu kama hao mwe mnawazungukia. Huyu Halidi Abedi wenyewe Simba alikuwa anamuita mpishi au malaika.
Mpishi. Kwa sababu amekaa pale kati.
Huyu hana matatizo, yani mpira wewe piga utakavyopiga lazima yeye atashusha kifua. Atashusha kifuani, ataika chini, afa anakupunguzeni, anaanza.
Wacha.
Huyu ndo Halidi Abedi huyu.
Alikuwa anacheza namba ngapi?
Namba 6, namba 8. Alafu kulikuwa na mtu anaitwa Wile Mwaijibe. Huyu mtu alikuwa wingi ya kulia ya Simba. Huyu mtu alikuwa anatisha sana. Alikuwa wingi ya kulia, amefariki na yeye. Afa kuna mchezaji anaitwa Adam Sakuru, kuna mchezaji anaitwa Omari Gumbo, kuna mchezaji anaitwa Adam Sabu, kuna mchezaji anaitwa Abdallah Kibadeni King. Huyu ambaye kwamba yupo huyu na ambaye kwamba mbele baadaye alikuwa kocha wa Simba.
Huyu.
Yupo Chanika. Uvivu tu wa sasa hivi ndio watu wanasema hatujui nani. Au watu bado wapo. Unaweza kumzungukia Kibadeni ukapata habari hizi hizi.
Kwa na nyie pia mwaka
Afa kulikuwa na mtu anaitwa Abasi Dilunga, na kuna mwingine anaitwa Sadiali, na kuna mtu alikuwa anaitwa Kesi Manangu.
Ndio.
Na viongozi wakati huo Simba walioifikisha nusu finali klabu bingwa Afrika. Wakati huo ndio Haji Manara anasema babu yangu alikuwa mimi mwenyekiti kweli alikuwa Simba. Ndio huyo Hassan Haji.
Yupi huyo?
Umeona bwana? Alafu alikuwepo na kina Musa Libabu.
Ngoja, huyu Hassan Haji umesema ndo alikuwa ndo babu yake Haji Manara.
Ndio babu yake Haji Manara anapotamba kwamba anaposema mimi babu yangu Simba, mimi naweza kuwa Yanga na nini vile, babu yake kweli Simba. Ndio huyo mwenyekiti wa Simba Hassan Haji yeye.
Na ndo alikuwa mwenyekiti kipindi hicho 74 hiyo.
Alafu huyu mzee Ali Amiri Bamchawi, huyu alikuwa team manager wakati huo. Hawa ndio viongozi ambao kwamba walitufikisha wakati huo. Akina Musa Mbangulu Alibabu, muona bwana, akina Mzee Lumelezi, akina Kanute Mtema. Hiyo ndio Simba ya mwaka 1974.
Na nyie mkarudishwa nyumbani tena baada ya kufika nusu finali.
Basi tukakosa ile kombe lile, tuka nusu finali tumetolewa. Lakini kwa heshima ya Simba, kwa sababu waliingia nusu finali kombe la klabu bingwa Afrika mwaka 74. Mwaka 74 ule Yanga walitunyang'anya kombe, wakatufunga sisi wakawa mabingwa wao. Inabidi mwaka 75 na wao wakatuwakilishe sasa.
Ndio.
Na sasa kwa sababu tulikuwa tushazoea ladha ya nusu finali, sasa tunamwangalia Yanga atafanya nini.
Kwamba naye atafika.
Atafika
Kwa mambo ya kuchunguzana mlianza muda tu.
muda mrefu, kwa sababu Simba na Yanga si watu kwa karibu karibu tuangaliana.
Ndio.
Kwa hiyo Yanga sasa wao kwanza wakapewa heshima. Heshima ile alopata Simba nusu finali, Yanga akaambiwa hawezi kuanza raundi ya kwanza. Hawezi kuanza na mechi za mchujo za awali.
Za awali.
Yanga atakwenda raundi ya kwanza moja kwa moja kwa heshima ya Simba aliingia nusu finali.
Yaani heshima alipata Simba lakini ikaenda kwa Yanga.
Si wote wa Tanzania kwamba na wewe ndio uzalendo hiyo taifa.
Kwa sababu ya taifa. Ndio. Nafikiri itakuwa ilikuwa sheria kwa sababu timu iliyotoka ni ya taifa lile.
Sheria ndio Na sisi tukajisikia raha tu kwamba tunasubiri wenzetu tuwaangalie. Basi mechi ambayo kwamba Yanga wamepangiwa, walipangiwa na klabu bingwa ya Nigeria, ilikuwa inaitwa Enugu Rangers. Mechi ya kwanza imefanyika Lagos. Yanga wametoa draw bila bila, tukaona matumaini tukasema mambo mazuri.
Ndio.
Lakini mechi ya marudiano iliyofanyika Dar es Salaam, Yanga katoa draw tena ya goli 1-1.
Kwa akatolewa.
Kwa hiyo sheria la goli la ugenini ilikuwa shaanza wakati huo.
Ikamtoa.
Yanga akatolewa pale na goli la Enugu Rangers lilifungwa na wingi yao ya kulia, ilikuwa inaitwa Kenneth Abana.
Kenneth Habana.
Ili goli la Yanga kaja kusawazisha Kitwana Manara dakika za mwisho tu. Semaje mwandishi kama kuna
Mwishoni kabisa. Bwana.
huyu Mwalimu Nyerere akawa tena mpaka anaondoka, mafanikio ndio ikawa haya, Simba imeingia nusu finali. Lakini kombe alikuwa analitaka. Kombe lile la vilabu alikuja, wala kombe hili ambalo kwamba la nchi kwa nchi za Afrika nayo halikuja. Kwa hiyo Mwalimu Nyerere mpaka anaondoka, maskini kaondoka hivi, lakini alikuwa analitaka ili kombe.
Kwa mpaka sasa hivi tumeshagundua kwamba kulikuwa kuna makombe matatu na yale makombe matatu yalikuwa na washiriki tofauti watatu. Kombe la klabu bingwa ni bingwa ambaye ametoka kwenye ligi ya nchi husika, lakini aliyemaliza nafasi ya pili anakwenda kwenye kombe la washindi. Halafu kulikuwa kuna CAF Cup ambayo lilikuwa ni kombe la chama cha mpira. Kwa awamu ya kwanza mkawaangusha hivyo, awamu ya pili kuna mafanikio yote ambayo yalikuwa tofauti na hii ya kwanza.
Awamu ya pili mafanikio aliyoyapata wakati ameingia Ali Hassan Mwinyi. Na yeye alikuwa analitaka kombe. Alikuwa anataka japo kikombe chote kile cha Afrika kishuke katika nchi hii kusema kweli. Lakini hali iliyotokea bado ikawa majonzi majonzi vile vile, lakini bahati nzuri
Mimi hata robo au nusu hamkufika wote.
hatukufika katika mashindano hayo makubwa hayo, hatuna chochote tulichofanya.
Lakini kuna hadithi uliwahi kunisimulia, namaanisha kwamba sio hadithi, ni taarifa ulinipa kwamba kuna nchi ya kigeni jirani yetu alifanikiwa kuchukua kombe moja kati ya yale.
Aha, hao wenzetu Kenya bwana walifanikiwa mwaka 1987.
Ndio
Walichukua kombe la washindi barani Afrika. Wenzetu walifanikiwa na walipata ladha hasa ya kupata kombe la Afrika.
wao walilibeba. Kwani wao waliwezaje?
Wao bwana, kusema kweli, kama sasa hivi unavyoona hapa kwetu sasa hivi Tanzania watu wana hamasa kweli kweli, bahati nzuri na viongozi wako mstari wa mbele.
Ndio.
Mathalan kama hii ya mwaka huu Mama Samia akishaanza kuonyesha kwamba kombe na yeye analitaka
Ameanza kuonyesha muda hata kabla ya msimu huu.
kabla msimu, kabla hatujafika hapa tulipofika, lakini sasa hivi amezidisha kabisa na mawaziri wote, wabunge na watu wote wa Tanzania. Watu wachache sana wale watu wenye nani wenye tuseme sijui matatizo ya nini sijui, hawa ndo watu ambao kwamba kidogo ndo hawa ndo na maneno maneno ya ajabu ajabu, sijui tutakuwa wageni wa nani, sura zetu tutaziweka wapi?
Hapo tunamaanisha watani wako.
Kuna maneno maneno kama hayo, lakini sisi hayo hatuyataki kwa sababu nyinyi vijana kama wewe bwana Chagamba na ndugu zangu vijana na vijana wengine, mara nyingi sana ulikuwa ukiongea ongea habari hizo, nakwambia mzee Matimbwa, hizi habari bwana, sisi tulikuwa tupo,
Ndio. Na mimi sikuwepo mwaka 93 mnashiriki, sikuwepo.
hatujazaliwa sijui na nini, sisi tulikuwa hivi. Sasa hili bahati nzuri imekuja bahati na nyinyi mpo wote, kwa hiyo tunalitaka sasa. Hapa hamna hitilafu hapa.
Turudi kwa Kenya, ilikuwaje akachukua?
Gor Mahia bwana walipata ushirikiano mkubwa, Gor Mahia FC hii ulipata ushirikiano mkubwa na serikali ya nchi yao, na wao wenyewe walipambana kweli kweli, kama hivi tunavyopambana sisi kombe lishuke.
Walikuwa ni Gor Mahia.
Na bahati nzuri Gor Mahia walifanikiwa, waliingia fainali ya kombe la washindi barani Afrika mwaka 1987. Na ile fainali yenyewe walikutana na Esperance ya Tunisia.
Hii ya Tunis
Esperance hii, Esperance Tunisia hii ni timu ambayo kwamba kubwa sana toka enzi hizo.
toka enzi hizo.
Kwa hiyo walikutana na Esperance ya Tunisia mwaka 1987.
Ndio.
Mechi ya kwanza Gor Mahia na Esperance ilichezwa Tunisia. Gor Mahia walikwenda kule, walikomaa wakatoa draw ya 2-2.
Magoli 2-2.
2-2. Na wakati Gor Mahia wanafika uwanja wa ndege wa Tunisia, wanatoka huku Nairobi wanakwenda kukutana na Esperance, wamekutana na Esperance wanatoka Italy kwenye mazoezi. Kwa sababu ya kombe kujiandalia Italy, Gor Mahia wanatoka Kenya Nairobi.
Yaani Esperance wameenda kujiandalia Italy.
Wamekutana pale airport.
Kwamba sisi tumetoka Italy bwana.
Ndio tumekuja hata lakini wakati huo rais wa awamu ya pili wa Kenya Daniel Arap Moi akawaambia msiniangushe. Yaani serikali ilikuwa karibu pamoja nao kwamba wanangu, nendeni, jitahidini, pambaneni. Kama vile tunamuomba Samia hapa. Simba kabla hawajacheza tarehe 17 wakitaka kuondoka ajaribu kuonana nao vile vile. Awape moyo zaidi. Hii inawezekana.
Ndio.
Kwa hiyo Esperance walikwenda pale, Gor Mahia walikwenda pale wakatoka draw na Esperance goli 2-2.
Huyu katoka kufanya mazoezi Italia, huyu katoka Nairobi.
Huyu katoka Nairobi wanakwenda kukutana pale. Lakini watu kwa moyo ule na kila kitu na nini. Na Gor Mahia ilikuwa haina wachezaji wa kigeni. Gor Mahia na wachezaji wa kigeni, wachezaji ambao kwamba walikuwepo ni wawili wana asili ya Kitanzania.
Ilikuwa ina wachezaji kigeni. Walikuwa wawili wenye asili ya Kitanzania.
Asili ya Kitanzania, mmoja anaitwa Abasi Hamisi Magongo. Wenyewe walikuwa wanamuita Zamareki. Huyu mtu alipewa uraia kule, alichukua uraia baada ya kuona bolu lile na nini, wakafly wale wa Kenya wenyewe na Gor Mahia wakamshawishi wakampa uraia kwa sababu ya mpira wake. Kwa hiyo hata mimi uraia wa kupewa wachezaji hawa wa nje hata mimi naupenda, lakini wachezaji wenyewe sio magumashi.
Wale wachezaji hawakuchezea kabisa Tanzania wale ambao walikuwepo Gor Mahia mwaka huu.
Bahati nzuri ya Abasi Hamisi ya Magongo alichezea Pamba tu kule akiwa Mwanza kule na kila kitu, yeye akaondokea huko. Alikuwa bado mchezaji mdogo, hakuchezea timu ya taifa ya huko. Na mchezaji mwingine, kulikuwa na mchezaji anaitwa Jafari Salum, Wenyewe kule Kenya walimpa uraia na wakampa, wanamuita Mwidau. Huyu naye alikuwa mpaka timu ya taifa ya Kenya akachezea.
Kwa kifupi hao ndo walikuwa wageni wenye asili ya ugeni.
Hao tu ndio walikuwa katika, lakini waliobakia wale kina Hesbon Omolo, umeona bwana, akina Tylos Omondi, akina Austin Aduol ndio alikuwa captain huyu. Umeona Benny Alo, wenyewe wanamuita ball dancer. Umeona bwana, alafu tena kuna huyu Peter Dau, wenyewe wanamuita mkombozi. Ndio alikuwa anapiga piga magoli sana huyu. Alafu kuna Sami Onyango Jogoo. Kuna George Otieno. Hao ni wachocho Gor Mahia FC.
Hao ni wachezaji wa Gor Mahia.
Umeona bwana? Waliweza.
Ndio.
Sijui umeelewa. Kwa hiyo pale draw ile ya Tunis pale 2-2, mmeje inarudi Nairobi.
2-2 mechi inarudi sasa Nairobi.
Kule 2-2 kuna huyu Peter Dau, wenyewe wanamuita mkombozi. Huyu alikuwa mtu mmoja goalman sana. Ndio alipiga zile mbili zote. Watunisia Waarabu pale wamechanganyikiwa. Basi Gor Mahia wanakuja Kenya, wanarudi na Esperance, wamekutana tena uwanja wa ndege, wanafuatana pamoja, wanakuja kumalizia mechi ya pili. Sasa pale siku moja kabla ya mechi ile, Rais Daniel Arap Moi aliwaita wachezaji wa Gor Mahia akakaa nao Ikulu.
Akakaa nao Ikulu.
Akakaa nao Ikulu akawaambia, wanangu, mmeniona? Ninakuombeni. Kenya toka ipate uhuru hatujawahi kufanya kupata kikombe chochote.
Na hii ndio nafasi yenyewe.
Na hii nafasi yenyewe imefika. Kwa hiyo ndio maana namuomba sana Mama Samia asisikilize maneno ya watu wengine, aungane na Watanzania. 90% ya Watanzania sasa hivi tunalitaka kombe. Hakuna mambo mengine, hayo mambo mengine waachie wenyewe. Lakini sisi tunalitaka kombe.
Ndio.
Wabunge wanalitaka kombe, mawaziri wanalitaka kombe, marais, wakuu wa mikoa, Watanzania wenyewe. Yani ili kombe litamjengea heshima yeye mwenyewe Mama Samia, hata atakapoondoka madarakani huko mbele na yeye itakuwa katika heshima zile alizopata, kwamba mojawapo ndio hii.
Atakumbukwa kama rais. Kwamba alikuwa rais wa kwanza kukiacha kikombe.
Ndio wa kwanza kulileta kikombe cha Afrika katika ardhi ya Tanzania, kwamba tumechukua kikombe na sisi.
Kwa Moi sasa alizungumza kipi na wachezaji?
Moi aliwaambia wachezaji wa Kenya, akawaambia wanangu, kama mtashinda mechi ya kesho, mimi nitakupeni zawadi. Na zawadi hiyo hamtoisahau.
Ipi sasa? Hakuitaja.
Hakuitaja pale. Na naomba sasa hivi ikiwezekana mwandishi, kwamba hata hawa ndugu zetu wanatoa ahadi hawa na nini, wasianze kuwachanganya wachezaji.
Tumalize kwanza na hii hapa, afu tutahamia kwenu mwaka 93.
Tumalize kwanza hii. Basi sawa sawa. Kwa hiyo Moi aliwaambia wale wachezaji pale, nitakupeni zawadi.
Ila hakuitaja.
Hakuitaja pale. Mechi iliporudiwa siku ya pili yake katika uwanja wa Kasarani Moi nani pale Nairobi, Esperance na Gor Mahia walitoka tena draw 1-1.
Hapo Esperance kwao.
Ile draw ya 2-2 kule Tunisia na hii draw 1-1.
Ndio 1-1.
Sasa aggregate hapa inakuja 3-3. Lakini Gor Mahia walipata goli 2 ugenini. Kwa hiyo Gor Mahia ikabidi waweze wabeba.
Genini kwao ziliwabeba zile.
Kwa hiyo Gor Mahia wakapata kombe lile la washindi barani Afrika. Na historia hiyo mpaka leo kwamba kule Kenya ndio hali iko hivyo na kombe lililoshuka ndio hilo.
Mwaka 87.
Mwaka 87. Na wale wachezaji wa Gor Mahia wakalio kina Tobias Ochola Jua Kali, hawa wamebaki kama mashujaa katika nchi ya Kenya. Kwa hiyo hata mimi natoa wito kwa hao Watanzania wenzangu, kuna wachezaji wetu, historia ndio hizi, na nyinyi jiwekeeni ili mradi tu baadaye na nyinyi tuwe tunawakumbuka na mnakumbukwa na vizazi na vizazi. Kwa hiyo Moi katika ahadi yake ile aliyoahidi kwamba mtanikumbuka na mimi nitakupeni zawadi mtaikumbuka na itakuwa yani zawadi kubwa.
Ndio
Moi aliwapa wachezaji wa Gor Mahia viwanja Nairobi.
viwanja Nairobi.
Viwanja vya nyumba. Unajua kupata kiwanja cha nyumba Nairobi sio mchezo.
Na ulikuwa ni mji tayari.
Ni mji mkubwa. Na yeye Nairobi akawapatia viwanja Moi wachezaji wale waliowakilisha Gor Mahia wakati ule na kuchukua kombe la washindi barani Afrika. Kwa hiyo wachezaji wetu na nyinyi jitahidini, kuna zawadi zinakuja kuliko hizi ambazo kwamba mnaweza kutangaziwa. Na sio viwanja tu, Moi aliwapa mpaka gari wakati huo.
Gari gani?
Zinaitwa Subaru.
Subaru.
Subaru. Walipata viwanja vya nyumba na magari Subaru. Bahati nzuri kuna mchezaji huyu ambaye kwamba nilikwambia alikuwa anaitwa Jafari Mwidau. Yule ni Mtanzania, yule alikuwa kule, alicheza kule na alicheza mpaka timu ya taifa kule.
Ambaye alikuwa na asili ya Tanzania.
Yule bwana alirudi huku Tanzania na akatuonyesha albamu, sio masiala. Moi anakabidhi hati za viwanja na anakabidhi magari Subaru. Kenya wenzetu walichukua.
Mwaka 87 wachezaji ambao waliipa Gor Mahia ubingwa wa kombe la washindi, si ndio?
Mwaka 1987 kombe la washindi barani Afrika.
Kombe la washindi barani Afrika walipewa viwanja pale Nairobi, lakini vile vile walipewa magari aina ya Subaru. Sasa narudi nyuma kuichukua Subaru afu mwaka 87 kiwanja Nairobi pale. Sio mchezo bana, nataka turuke tuelekee mwaka 1993, mwaka ambao inasadikika ya kwamba Simba alishiriki fainali kwa mara ya kwanza kombe la CAF Cup, ambao lile kombe la tatu ambao tulikuwa tunalizungumza kwamba ni kombe la chama cha mpira barani Afrika CAF, ambalo walifika fainali na walitolewa.